بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. شكرا مجيد سبحانه وتعالى، شكرا حيي، شكرا uzima, شكرا توفيقي tena siku moja nyingine. Ni hakika hiyo alahbabu fillah, yana wako wantu waliko haji leo hawako leo la pili tuko na kuzikua na hapa hakuna maana nyingine. Hii ni hali ya dunia, kila mtu inakabiliwa, kila mtu mujitu chuhuku mshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala ni moyo katika neema zawe kuondoka kwa akhira yao. Sasa tunasoma ama kukumbushana hayatu sahaba, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hapa mahalasi shikamero takuona zintu zao walikuwa maarufu zaidi nazo ninizo kwa dhikrullah, wachimdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ni katika wajadhukurina wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wakiwaoba nao vile waoba iko wakati nao shtakuangala nisaun haula nabii, wake nao wajambarshizo Mtume sallallahu alaihi wasallam nao takuyawa takazi yao wafanyizo. Subhanallah, leo shtamkodhera sahabiyun jalil, naye ni khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba ndoshere walikuchimtumika Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Na kabilowa mamaye walikusilimile muda Sayyidina Mus'ab enzol Madina, wantu anziza silima silima na dini muda kandra yanziza kupokelowa, mara muli shkhira muke chiza, mama shkhira baba chiza, mara huyu zimaye maana huyu rashiza dini na kula wanganyo wantu. Sasa nakabilowa Sayyidina Anas ibn Malik wawaye waliko takhsilima ye mama ye silimile بعد وقت خدره، بعد هجرة Mtume صلى الله عليه وسلم بقليل، أن كان غاضبا من زوجته لإسلامها، ولكششلشتن زايد ششلا في قبل وقت خدراء هذه، فتولت تربية ابنها أنس بن مالك بعد موت أبيه. Ondoshirota walilo kumkorsha maanawe yepeke wa baba file ni mama huyu, mama wa Anas ibn Malik radiyallahu anha wa ardaha. Hadire ondoshere chibarsha shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waliko maana chihapa waliko hadire. Baada hapo ondoshere muda Mtume sallallahu alayhi wasallam ilo katika muyi wa Madina, Sayyidina Anas manzine silimile maana chihaba silimio sawantu muda Mtume sallallahu alayhi wasallam ilo Madina, kila moyo tusulam kirima Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpa zawadi, kila moyo nampa Anas ye mama ye yebba ni mtu masakini tana chitu muliwe file na mana yatima na mtu ondoshere mama Mtume sallallahu alayhi wasallam nami zawadiza ni maana huyo kuondoka kutumika ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam yebba na ni yatima na iwa Mtume sallallahu alayhi wasallam maana yatima Mtume sallallahu alayhi wasallam chaondoka chimpokera maana oyo wa yena kuondoka na kura kake Mtume sallallahu alayhi wasallam pele ni hadia wele khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, fakana lahu sharafu fi khidmati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Fakharilla menyewe hata yule mtu mzima mimba alikuwa khadimu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, taalimu yake tetika Mtume sallallahu alayhi wasallam, tarbia yake makursho masura pokele kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadire faqad qama bi khidmatihi 10 sanawat, miaka 10 ondoshe tumika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa nakabilowa fachimepuka Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban chimaliza mpaka wale mtu mzima shfakharila mimi baliko khadimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuna ye Mtume sallallahu alaihi wasallam muda miaka 10 Mtume sura hii na kutumami Mtume sura hii na kutumami shfakharila waye waliko qadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Isa tena ondoshere na mfasira Mtume sallallahu alaihi wasallam muamala waye wanayona wajewana waye chokosho. Sayyidina Anas ibn Malik sallallahu radiyallahu anhu ardah, hadire muamala kana yuamiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muamalata alwalidi liwaladihi, ni kama mzelele.
Baba yejisa muntu fanyo maanawe naye Mtume sallallahu alaihi wasallam chamilatana naye kama maanawe chimilatana naye hadire wayunadihi mudai chorko chimvilo chimvila Anas hadire ya bunayya, ewe maana wa ya Unais, ewe Unais maana kama mtu mvilo china cha kumpenda chimvilo Unais maana chimvilo Mtume sallallahu alayhi wasallam wayuadibuhu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndicho chorko chimbarsho adabu chimbarsho ifanyowa ija ifanyowi hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye chimbarsho ilmu na kabilowa siku moi karka yena funguro kisa za Mtume sallallahu alaihi wasallam adire siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere ntumile nenzele bene wana dirani na tezotezoa nami ningirire katika matezo na kitereza Mtume na kunrinda na kunrinda na kunrinda ondoshere hadi lataba ni mrashe santi mana ngire pe hadire kulawandirani chimbonami sorami zintete kawana na kitereza kapako Mtume sallallahu alaihi wasallam adechenelera ka taratibu tu ya Unais jisai ngono mahala riwewe so hadi chimwambia ya Rasulullah mimi fakata kapapo kama ndisi kapapo maana tampiga tamrukira tamfanya tamnini kila kitu jana gani wewe inkara wewe ikorofi wewe kaleta kurinda mtume mzima hailiwano jisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam vilile kaina isura ya Unais mbona jisai hadi mene wadhi eno loshoro fakete karka iyo yana kumfunguru Mtume sallallahu alaihi wasallam la muamala ni sura na akhlaqi zile sura hadire fama qala li uffin qat hatta siku Mtume jambo gani hizi fanyise niwe jisi hadire wala lima sana'ta wala ala sana'ta kasani kisafanya jisi kasani fanya jisi tatasukuma dire Mtume sallallahu alaihi wasallam chimbona kwa amechiije kitosisha tu sallallahu alaihi wasallam isajisa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpenzelo na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile mutu chimtenda zema ondoka jariba kumlipa chiwa hukhadiri mnombele dua mujitu namlipa. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maana huyu chihaba korelo kake jisai chimtumiko kila chitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nombele dua zitu ziwili, ewe moja Allahumma akthir malahu, moja mfungule mali ya khairi ya baraka huyu tepe chimaliza dhili wa waladahu pewana wingi ondoka mpe wabarik lahu fima a'taitahu nazawe tampo mtilile baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam karkaye na mlipo ihsani yake na mnombea dua moja fungulile hadire fadhahara dhalika min kathrati amwalihi wa dhurriyyatihi mudaiwe mtu mzima idhihirile hiyo mujitu mpele mali Sayyidina Anas fungulile chimaliza mpele wana mpero dhuria mpero wana wetu na yukulaze tasai kufa wale 120 wakomero ka dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza hadire ni moi katika masahaba wapokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warda na kabilowa na yeye jisa masahaba zingine baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam filo iwatinikire ba kuondoshele wasena wale kene kenda kufanya dawa enzele Basra enzelo katika yeye nafanya dawa Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warda mujitu mpele wana mingi na mpele imtihani mingi na kabilowa takriban 100 dirshe kwa zika kamkononi na ni moi katika masahaba mujitu mpele umri tawili mpero awajua filo akhiri akhiri Mtume sallallahu alaihi wasallam file miaka idashara 10 idashara ya hijria huyo file 93 baada ya miaka 80 na kama baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika masahaba wa akhiri waondoshero duniani na kabilowa naye zishila katika Basra zishila na file pete umri msura peto miaka mingi peto alhamdulillah. Chimaliza baada hapo shamnangala sahaba mingine huyu chimpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi naye waliko maana wa khalifa naye ni sahabiyul jalil Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warda. Huyu naye ni maana Sayyidina Umar na kabilowa silimile baada ya wabai kwa silimile naye chondoka chisilima ye maana chihaba uroshele silimile na wakana ashbahu waladi Umar bi Umar walikuja maana shifanano zaidi na Sayyidina Umar Ndio Abdullah ibn Umar fanana zaidi na wawaye fanana waliko mudaisilimilo ye miaka 11 mjana tusilimilo mujitu mokele kapapo baada wakati bayoshela igurila yenzela hijra takudirkia ni salamu kwa abudila raminini ondoshele ondokelele ka dini Islamu wa ukaribu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mujitu maana kama huyu ufungulile katika dini, waliko ni faqihi mkulu, waliko ni muhadith mkulu, waliko na kabilowa na pete sharafu kuwa maana wa khalifa wa Sayyidina Abubakari na Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardah. Na yes, huyu Abdullah ibn Umar ni katika waje masahaba wa ilu kabisa kwa hadithi nyingi chadiria na Sayyidina Abi Huraira waliko na Sayyidina Anas wapokero, naye huyu pokele hadithi 2630 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله. Takizura nyingi zimo katika hadithi za ondoshero pokero na kabilowa chimaliza walikuni maarufu ka hifdhi yake kwa yule sura chitachi hafidha kahimahima chihafidho. Na Sayyidina Abdullah ibn Umar kana min akthar an-nas iqtidaan bisirati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, chondro kuchirashu zaidi nendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadira wa min aktharihim tatabbu'an li atharihi, chirasha hapa Mtume shifanya kadha naifanya hapa shifanya kadha naifanya sunna ya Mtume tachidarawa batashadara mpaka Sayyidatuna Aisha dire taku katika masahaba ondroshero chirashu zaidi sunna ya Mtume kama Abdullah ibn Umar. Kabla hata Mtume mudaye chendo Maka waliko mahala fulani chini ya mti au kalente, na Abdullah ibn Umar shikoma hapo naye sharti shikalanta ndiye Mtume shikalanta Mtume ingia hapo tawadile naye tawala Mtume sallallahu alaihi wasallam ye panzio na kendo ka farasi mugadishire jisi wene farasi tezo tezo na ish kwa maana hiyo sharti kimgadisha kenda Mtume hapo alikufanya jisi so jisa wantu tudarau leo sishkomereni mtu wa hiyo ni sunna tu, nataka mbele hiyo ni sunna tu. Sunna kakao kama fardhi ishikamene na mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ambina ya man tad'i mahabbatahu aina anta min sunnatihi, ewe mtu na kudao kwa mpenda Mtume mahaba na sunna ikopi, onyesha sunna Mtume wewe kuchivalai nguo na wewe kuvala Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya ni chilarai chondokai chinendai huyo walikochondoka shifanya zote hizo chimaliza na kambilowa walikomudaye maana chihaba tasa takoma mjana mkuru zita za Badri zanzizo, zita za Badri zanzizo mjana to takoma bata 15 taza bakoma fakete na kamtume ya Rasulullah nami parusa naende zitani mjana tu kunaambili jisio tunataka Mtume sallallahu alaihi wasallam chimiliza chamba ruda tasa ikomela katika zita za Uhud na ako fakete mwambie ya Rasulullah nami na sunna kenda Mtume sallallahu alaihi wasallam chimiliza na kambiliwa katika ghazwatu Khandaq ama ghazwatul Khandaq hapo kharij Madina, maana tuzile ibohori kuru hapo zita za Khandaq hapo walikomkhirilile Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko miaka 15, maana miaka 15 washila na mahaba kipenda dini ya mujitu na mpenda mtumewe ye miaka 15 tumeruhuhi kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kabilowa baada hapo waliko mudaye chendo chisafiro chirudo katika muyi wa Madina kachenda kake nyumbani mpaka mbele chenda kabrini ka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu shipata naye athari kama hizi mbele kuwasha nzele rinda mara mbelende ziara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa tena hadire mudaye chendo kabrini chenda chisimama we kabri hizo jisazo ziko mbele ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, chisonga shikhadarani Saidina Abubakari, chisonga shikhadarani Saidina Umar. Awa yeni sahaba ni katika spendo za Mtume, pokea hadithi za Mtume, chondoka hadire chenda assalamu alayka ya Rasulullah, mbele fanyize kazi ze rudie katika jihadi nini atachenda nyumbani kwa kamkewa na bana mbele dirito chenda ka kabrini ka Mtume sallallahu alaihi wasallam chimpa salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam dele o muntu takuyo kumpa salamu mihurudira salamu mujita shikatabira wote inshallah taala. Hadire chenda chisimama kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya Rasulullah. Hadi chisonga nango chisonga assalamu alayka ya Aba Bakr, chisonga kihada assalamu alayka ya Abata.
Mahaba wawe taifilo hasa na vile abata ambia ya abi ama tumwambia ya Umar sasa Abubakar wene assalamu alayka ya abata. Ni fakhri gani kuwa wao ni min mubashirina bil janna, kwa wao walikuwa ni khalifa katika Islamu, kwa wao ni Sayyidina Umar. Leo mudasi hendo isakirtu salamu assalamu alayka ya Aba Bakr jazakallahu anna wa anil islam khaira, mjitu jaza khair kazi yao shughuli hizo shikomelezo. Assalamu alayka ya Umar, huyu walikuwa sharafu ya wanayo chada assalamu alayka ya abata, hewe wawe salamu dako nakabilwa na mudaya ngala watu awa daraja hizi tamkoma jisi wala ka pesa wala ka khabira. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ndio kuna tarbia Sayyidina Umar mini wawe zintu hizi. Sayyidina Umar duri la kazi su yana mtamanyiko mazi ondoshere mtete wawe mmeshere chiweloni kake jisi mambile ondola ntiwe kachitachi kesho ndio kumbekeo tekeo chiga kabrini tena kule mele tangami ondoka chiweke nti hapa sende maadamu kibri nani chita cha Sayyidina Umar chiweke nti chiweke katika mtanga hapa chiweke watu kuresheza jisi ndio wanayo zuhdi na kambiloa. Wakana min ahrasi nnasi ala al-ibtiadi an shahawati, walikuwa ni mtu unaoipupa zaidi kepuka shahawati za dunia kuwaena kurasha mpaka Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud yuaslim kudhilloyana hadire inna min amlaki shababi Quraish li nafsihi an ad-dunya Abdullah ibn Umar, mjina vijana wa Quraish milkiloruwe zaidi idunia haikumtala katika vijana ni Sayyidina Abdullah ibn Umar, milki ile ruhuye tashkhadara dunia haikumteleza. Sasa tena na Sayyidina Jabir bin Abdullah na kuhada ma minna takumoi katikitu ama ma min ahad minna adraka ad-dunya illa malat bihi au wa mala biha, takumoi katikitu illa dunia ilete kurashize tu dunia rashize tu dunia itete mudie ije isa illa Abdullah ibn Umar. Sayyidina Abdullah ibn Umar takuvutoa na starehe za dunia na raha za dunia walikoye shikamene na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Angalani hapa shitani ibra hii tumo hii katika tarikhi yake shitani hii watu washikasa chintu mtume mfaramile walipokilata bilkulia huyu ndiye ambila lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anhu, ambila mtume sallallahu alayhi wasallam haish kumurika fa Abdullah ibn Umar bijisai na mwanaye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni'ma ar-rajul. Mtume sallallahu alayhi wasallam kantini tukulo chintu fanso khambila mbeta kusifa yalla tukulo chintu kantini Isa Mtume sallallahu alayhi wasallam timsifa de ni'ma rajul Abdullah, hadi neema ya mtu sura Abdullah law kana yusalli min al-layl lo, lakini kuondoka masiku kwa ina sala salatu layl kuzida kwa sura zaidi tende kadiri Mtume sallallahu alayhi wasallam kimaliza na kabiloa falam yakun ba'daha yanamu min al-layl illa qalila. Baada kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndegizio lasile kulala masiku kila habumoto Mtume sallallahu alayhi wasallam maana msura, lakini leo kuondoka masiku sura kwa ajabu basi ndiye takulata tena illa qalila wa yukthiru min alqiyam, basi kusimama chondoka chmaabudira Mujitu subhanahu wa ta'ala kasize mtume mara moto mabiro bas khalas ondoshere lelo sishtakasa ishtakabilo washtakurulu washtafanyowa akhi rata ya akhi mi yani antoni meno moyo wallahi mambiro kenda kasala tarawih ndana khuzani ni sunna ni fardhi ambila ni sunna basi rata we rata tu hizo za fardhi tu Mujitu ntuma salamu. Allahu akbar. Sasa tena huyu hadiri takulata tena kuwaichondoka na si zawadi za sisi takhtaruka apa katika tarikhi yake oyo muntu weni barabara, lakini kuma daraja ya kupendoka mujitu ni kuwawe wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kuondoka daraja kuu kama mujitu subhanahu wa ta'ala, nawe takuondoko tapato watu walele kila mtu hal min taib hal min mustaghfir, nani nasulu toba msamehe, nani nasulu na haja, hal min sa'il, nani shida wana kazi kurba leo niko tayari mujitu dini nasulu kufanyiza ya solo watu kujita ngorozi upate takagani tena haikufungulile kila chintu misi vile lile upenda takunjemisha upekaje basi upate taka mujitu. Isa tena baada hapo nakabilowa waliko chidadalata zaidi katika kuwapenda mayatima Masakini kuondoka kwa yeye kufanyiza chakuja na nkoka nanta kuja nao. Leo watu wengine wafanya hunini kila kitu darawa takalta na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam chapenda waje masakini zaidi, ndio choondoko shikanto nao wazi jitu hizi miti wanaokana zijitu hizi takuwayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam chapenda waje maskini, waje maskini zaidi ndio wana daraja kulu kama ujitu subhanahu wa ta'ala. Tumaliza na kabilowa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ni mmoja katika masahaba enzele fanyize hija yeuko katika moyo wa Maka walikofiro zishila Maka leo mtu chenda Maka ukhadira kuziarata qabri ya Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Sira hii nyingine ni sira ya Ammar ibn Yasir, walikushomelele kauli kinapita tuka imani inshallah taala hizi na kabila Ammar ibn Yasir sio katika watu wa Maka, yeye na familia yake sio katika Makureishi, ni katika watu wa Iro. Isa tena waje wa Quraishi kila mmoja hafidhowa, lakini awatandilani kina Bilali kina Suhaibu kina Ammar tawana watu kwa dua wa kina Abu Jahali kina Utba na nani wacha bigo wacha bererisho wacha pisho wacha fanyo kila kitu. Isa tena Sayyidina Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu arda, waliko waawaichi vilo Yasir na mamaichi vilo Sumayya chivilowa zazila fi amil fili maka zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile vilile Ammar na mudai kwa miaka 40 silimile. Maana hiyo muda Mtume kwa 40 pela risala una kwa 40 ba hapo silimile ni katika waje wakanda wa roshero wasibilimilo mamilio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kakhsayin tana muntu tawana kabila kuondoka kwa katika moyo wa Maka kwa wote kuondoka kuwa hafidha waondoshele ni katika min almustad'afina waja watu madhaifu wachidarawoa wachivuna ngoa wachinigoa. Hadile tawalla Abu Jahl binafsihi ta'dhiba hadhihi alaila famili hii Yasir na mkewe Sumayya na Ammar Abu Jahali Fir'aun mkuru yemenewe ba ondoshele tawalilo hadile awal tilwami. Fakana yamuru biikhraji Ammar wa abihi wa ummihi inda ishtidad alharr ala rimal, muda harri shadidi ondoka watomoreni sa leteni chuadhibu chondoka chiwaadhiba na kabilowa waadhibila zaidi waadhibila chondoka mpaka mamai na kabilowa ondoshele tete hiyo jintu hiyo viloni kama itale hiyo ondoshele chimtiza katika farji mpaka kwa mulile hapo mbele ya mulile chimaliza na kuondoshele poponsele wawe poponsele poponsele mpaka mulile mbeleke unapata kurdano matu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo walikuomba Waislamu ni kasiri kakuzimira sasa fanya kana Mtume sallallahu alaihi wasallam shipita hapo chiona jisao na kuadhibowa so ambira tubashir aljanna watatu wa ambira sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Fanya ni sabri tu tara ni sabri lakini asabda kinshikira fa inna maw'idakum aljanna. Hadire mujitu takuondoka takimpa janna takimpo hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo Ammar bin Yasir adile kuwa adhabu sero na kuadhibu adhabu shadidi mpaka ambila mtande Mtume iza dini ya sifa ni salamu hadire jissa adhabu zero shadidi illa Bilali yepeke khadrokshika ahadun ahad wene Ammar ibn Yasir min paka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambie ma waraaka ya Ammar, nayo ni mbona we mambile sharrun ya Rasulullah, sharrin kulu min tukiro ikoni wallahi ma turiktu hatta niltu minka, sikulatoa mpaka khirla kwame kutandawe jissa adhabu ibiro shadidi shizila mpaka zindrazire wame na kuije wa dhakartu alihatahum bikhairin, na nidhukuru misalamu ayo kasura kajabu sura kwa dhukurilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambia kaifa tajidu qalbaka, wa qalbi sanakiwonaye qalbini kako na kionai ni kakanani tute mwisho wangu na qalbini bazigire hizo zawe kwado Mambile ya Rasulullah mutma'innun bil imani, imani ya thabiti iko mikwame khaminile na mimine mujitu haki mikodi aya yatomele jisa adhabu zimelo shadidi shinzila ndio mujitu hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam mbile fa in aadu fa'ud tiwatisuna kupiga khabira tandami ba tanda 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 inenza madama ya qalbi mutma'innun bil iman fa in aadu fa'ud wena inenza tu madama kipato salama hadire mujitu chondoka tishikiza aya katika Qur'ani hadire man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha, illa mtu takuondoka takulazimishowa takuije wa qalbuhu mutma'innun bil imani, na qalbi mutmainani katika imani na bitila tanzila tanda hadisi zame takuambia de mujitu khadikili isma chintu muhimu qalbi inawe walakin man sharaha bil kufri sadran, mtu qalbi takukundushilo qalbini ukufri mingilo oyo fa alaihim ghadabun min Allah, oyo ndiye apata ghadhabu kama mujitu, lakini nikakana tu ndosheno hadiri sasa kipata salama zo fa in aadu fa'ud wachirudi na kukhtalizo bigo wanafiki wao bige vinenza tukazi kimaliza. Baada ya hapo nakabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mulia Ammaru imanan ila mashashihi, Ammari yezeza imani imyere imani, yani ikhtalata al-imanu bilahmihi wa damihi, imani yingile mishpani kake mingile mazini kake malugoni kake Ammari jisayo imendashero imani hiyo hadire. Baada hapo nakabilowa Sayyidina Ammar ibn Yasir kana qalilul kalami tawilu sukut, walikuwa hii ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikola haba chimamala nyingi ha ma nadimtu min as-sukuti marratan ujatala dilo hata siku yuta kwa mimma mbele wala qad nadimtu min al-kalami mirara, mara nyingi ndoshoro mikodi ya rasuli ya rasuli ya mzodani khair ruba sukutun khairu min al-kalam, mara nyingine mtu kimamalila as-sukutu salama tukipatira amani. Sayyidina Ammar ibn Yasir muda kurba zimeruningi mibigo imeruningi shida zimeruningi, naye ondoshere fanyize hijra enzere katika waja enzero Habasha enzero. Baada hapo jimaliza akabilo muda Mtume sallallahu alaihi wasallam rudio ondoshero enzo Madina na Sayyidina Ammar ibn Yasir ondoshere rudile ondoshere katika zita zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam ingile naye ingilo Sayyidina Ammar ibn Yasir Mtume sallallahu alaihi wasallam walikojisai chimpendo zaidi paka ondoshere Mtume hadithi hii thalathatun tashtaqu ilayhimul janna, watu namna tatu hawa watu watatu hawa janna inakuwa tamanodio kama sura za wafanyizo mpaka mujitu radhi janna inakhtamana watu hawa kuletwa wakiingia katika janna. Sisi ndizo tamano janna ije janna ndio inakuwa tamano akabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali wa Salman wa Ammar ibn Yasir ubashir la janna tasaye kwa na kuije ba sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Shimaliza kabla Sayyidina Khalid ibn al-Walid ni moi walikuondoshero walikuwa moi katika kura makafiri katika kazita za Uhud ndio walikuwa qaid al-jeshi walikuwa tumebishila kila kitu. Shimaliza ondoshere silimire wele katika masahaba wakuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire yingile shida katika yeye na Ammar ingilo Sayyidina Khalid na kwado yingile suu tafahumi min Ammar katika kitu moyo tashofahamana fashakahu Ammar ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Ammar tena kimshtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man aada Ammaran aadahu Allah. Mungu takuondoka mangamizo huyu tamlipo huyu tamije kila kitu huyo ni kama takulipwa na mujitu tu je ni amani huyu na daraja nkuru Sayyidina Khalid bin Walid de moi kama moyo na sherehe nenzeni mzoe radhi tu madama jawabu ishikamaliza na mujitu hadi uchi mdara moyo mdara na mujitu mtakuwa bila sio baita kulipo hadi papo nondo sherehe hadi baada hapo mudayo choroko kwa misikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire watu wachoroka washtukure ijiwe imoimoe shtukureko waka hadire Sayyidina Ammar choroka shtukula majiwe mawili mawili choroko famarra bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mtume sallallahu alaihi wasallam roshe nene ya hali.
Jisio wa masaha an ra'sihi al-ghubara, hadire oroshele chitani kaki chimpangura majini au saili chipakio chimaliza oroshele pele bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam, waiha Ammar taqtuluhu alfi'atu albaghiya, takuondoka takupigana wazita na Amari umo karkalpande la dhulmu ndio takuondoka tamublo Ammar. Na baada hapo hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ammaru yad'uhu ila Allah wa yad'unahu ila an-nar, ya Ammar kwa vile katika ndila mujitu na wana vile katika mulo na kabiloa. Baada hapo ye Sayyidina Ammar ibn Yasir walikuwa Sayyidina Uthman umlela Waislamu wala wengine mahala mbili, mpande la Sayyidina Ali na Muawiya waliko illa Umar adalondoka inalipilwa kasasi inaondoka inalipoa awa waize Waislamu wachondoka wachipigana katikao Ammar ibn Yasir walimu mpande la Sayyidina Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndile watamumlo ni fi'atul baghiya, ni wakadhulmu watakuondoko watamumlo Sayyidina Ammar ibn Yasir walikoyumo katika zita hizo ondoshere umlela hijria miaka maka 37 gala katika jihadi hizo mpaka ye mzere miaka 93 hakuna tata jihadi mpaka akhiri umri miaka 93 umlela ondoshere wele naye min kibari sahaba petro neema kama hiyo. Shikumaliza inshallah taala. Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wardah ni moi katika kazi kuu ya Sayyidina Mus'ab fanyizo katika moyo wa Madina. Sayyidina Mus'ab moyo wa Madina undoshero fanyizo kazi kuu wasilimishizo watu moi katika waib silimishizo ni Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wardah, na yeye ni katika maansari. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabila kabila bazimai zondeni au Aus au Khazraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam zondeni hadi awa muhajirin awa ni ansari tu, usi Quraishi uchi fulani uchi fulani, miaka 120 bigena katika Madina. Kazi yetu khadara khadaratu zina maana la ya'rifu alqatilu lima qatala wala almaqtulu lima qutila, ni kisa isa tu mtu aisi kasali ulela wala uje ulela hata na tambura mle kasali isa tena nakabiloa sahaba kama huyu ye miaka 18 ondoshele pete da'wa ya Sayyidina Mus'ab ibn Umair ilo katika muyi wa Madina, ondoshele naye silimile sahaba kama huyu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka kufanya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam takuya masahaba wa Maka kwa wale sallam kata stendani akha baina almuhajirin wal ansar, wabe kila mmoja na mtale mwenziwe na kati naye huyu na mtale wake, huyu na mtale wake. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ujawasi chikodelelo yana chadiro waliko chihabaji sikila chintu mwenye imani kuru hadire waliko fanyiza kule akhahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Muadh ibn Jabal. Muadh oyo wa huwa min akbari ulama sahaba. Huyu Muadh pete ilmu kamtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wele katika ma ulamai wakuru wakuru katika alfiqhi, waluqiba biimami alulamai, ni imamu ya wanazuoni. So mwanachuoni imamu yao mkuru wao ndiye sahaba kama uko mele daraja kama mkuru na kabilowa ondoshele enzele katika zita za Badri ya miaka 20. Zita za Badri situshile baada ya miaka miwili Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura, yeye alikuwa 18, ya miaka 20 bazile zita za Badri ondoshele enzele chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshele chimpa kuwabarisha watu Qur'ani na dini hali yenu walikuwa na uthiqa ka ilmu ye Mtume sallallahu alaihi wasallam daima meno waleno ka ilmu chondoka chimtuma chimpeleka Yamani mundoshero fungilo Yamani pesho ilmu pesho dini ni Sayyidina Muadh ibn Jabal nakabilowa huyu enzele fanyiza qadhi mkuru oko fanyiza na shishirikazi ya da'wa katika muyi wa Yamani nakabilowa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wantu waye faramilo hadire khudhu alqur'ana min arba'atin chiwawe na suna kipokela Qur'ani jisa ishkiziza pokelani ka wantu awa wanne talani hadire Ibn Mas'ud jawasish kwa delelo yana o hadire kila aya kila sura mahala ishkililo ni hafidire na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam detani kake hadire na Muadh ibn Jabal hadire wa Salim maula Abi Hudhaifa wa Ubay ibn Ka'b. Hawa wanne hadire Qur'ani chwani na sula ondokani talani kao. Isa sifa sifishio sahaba kama huyu ni az-zuhd, dunia ipele mongo, walwara ondoshere shtala halali chintu chino shakata shadara tashkhira, waljihad ondoshere karkakenda kikukomeza ije Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa kathratu alibadati, waliko ni mtu mwenye ibada nyingi, amrun bil ma'rufi wa nahyun 'anil munkar. Chimaliza angala daraja hii kuu ya Petro yasi leo hata katika sala zitu iko chintu ondoshero shipokelelo chiletelelo di kila chimaliza sala iko chintu cha si usomo Muadh ibn Jabal komezo mbele chintu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, mi khupenda mtu penzela na mtume penzela na mujitu, mtu penzela mujitu liwanilo, huyu ni mtu liwanilo. Isa tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam yaye faramiro ni mtu chondoka chimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mkhuburi, inni uhibbuka fillah, nikupenda kwa ajili ya mujitu, nawe kumjiba tamjibai ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min ajlihi, mujitu awe mpenzi kwa ajili naye moja kupenda nawe. Isa tena ni sura kuondoka mkhubura ndugu kwa mimi ya akhi, wallahi zana kupenda ya akhi. Isa tena Sidna Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuburini, ya Muadh inni la uhibbuk. Shimaliza baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile usika ya Muadh na kupa wasia taala tumikila washtumikila washikomeza mahali la tad'anna fi duburi kulli salatin taqulu allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yasi wado kila sala, kila sala ya fardhi mambile wasia waka taala tumikila bi Muadh, tumikilile ondoshele shikomeze nasi leo baada miaka 1400 na ila qiyam saa dua itasomoa ondoshele kumezo wako Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wardah. Na kabilowa Sayyidina Muadh ibn Jabal, Sayyidina Umar jisaye wanaothiqa na ilmu ye hadire man arada alfiqha falyati Muadh ibn Jabal, muntu tafsulu fiqhi muntu zimpolelo na katika fiqhi Mtume sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, sio mtambuzo mpa fiqh mpa utambulo wa dini yake, sio na Sayyidina Umar paka naini machivoni mkuu Sayyidina Umar ondosheni mtawele shahidi mtomolelo haridi man arada alfiqha falyati Muadh ibn Jabal. Shimaliza na kabila wa Sayyidina Muadh ibn Jabal, jisa masahaba wengine watomelo ruhu zao, watomelo wakati wao, watomelo kila kitu chao. Muda Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah walikoenzelo katika zita stulushiro chimaliza itulusho tauni ya Amwas chiviloa Abu Ubaida mudai petro tauni maradhi ya shuwata tapika tauni masahaba kama utaga firo hadire ondoshele mpeleye ukhalifa mambile minakufa inenzawe kazi shishiriki za kazi naye chondoka shipata tauni naye chondoka sahaba kama huyu chifa katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu. Mujitu subhanahu wa ta'ala nishkirima wapenda watu kama haya, penda kazi kama zao wafanyizo ziwakurubishizo kwa Mujitu na sina kiwafikira inshallah taala. China mnaomba Mujitu subhanahu wa ta'ala siku za khairi, chimo mezi wa khairi, mezi wa baraka, mezi wa ayaka rahma za kusamehe watu madhambi yao. Moja subhanahu wa ta'ala na sina kusamehea dhambi zetu inshallah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala kula tawantu hurri na mulo mtu la sila hurri na mulo Mujitu amtili mulo na chilata hurri na mulo katika masiku aya ya khairi inshallah taala. Mujitu katika zawadi za inakuwatana we na kuwapa Lailatul Qadri ya wadadharetu si chinazo taksiri zetu china madhambi yetu chiwa ni kaamali zetu moja chistahiki, lakini karahmayo chinagalki rahma nasi kasirize Lailatul Qadri wazere mtu maridhi wanakishfaramu chorobeni dua Mujiri subhanahu wa ta'ala wala maradhi yao au majumbani na wasimika au hospitali na watomora au jafiro na wakasiza jannatul firdaus al-a'la kabri zao Mujiri siwaadhibe Mujiri wafanyiza rawdatun min riyadil janna wajana wanakumero kazi ama wana kazi Mujiri fungula kazi za khair au wanazo kazi na wanapata yakutosha Mujitu atila baraka na wafungulila inshallah taala waja rasula kurola rasula kistiri kila halali Mujitu apawake wa halali na pawana wa khairi watafurahisha Mujitu na mtume na wanawake Mujitu afungula wabli wa khairi awaje wanawe wake Shida zimo katika warishano mujitu tila mahaba tila tambulana mujitu shikila kupendana katika kitu tuamini mujitu subhanahu wa ta'ala shamiza arani mujitu witu mujitu subhanahu wa ta'ala mutahafidha nashba amani muyi nazidi amani nashba fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'a al-abrar ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.